So, unaweza patia demu mwenzako hiyo chance ili aoge kaa wewe. Siri ni gani? You don't go to work. You are always in the house. Na unaishi kwa nyumba ya 50K. You are always glowing. Hebu chanua beste moja hapa. Hata kama ni laptop, nichanue, mi nitatumia. Si tu ni kutiku, kutingolo, kutingolo, kutingolo.
Sasa laptop saa ngapi?
Bora ni make it in life. How do you do it in a living? Harakisha, si nimekwambia nitakuwa. Acha nikuache mama osha vyombo, nitakupigia baadaye babe.
Haya,
Anakupenda.
nakupenda.
Badala muulizange wenzenu, umefanya aje ukafika hapo, amusema autakagi kuuliza. Amtakagi kuuliza. Best anaweza kukuchanua. Si kukuwa mchafu. Unajua wenye wanatusi. Dalmas anakutafuta. Huyo ndio nani? Mi natafutiwa na wenye wanaendesha magari. Mademu wanajielewa ndio wanaweza nitafuta. Mtu ana ride gari yake baridi. Mwanamke ako na business owner. Hao ndio wanaweza nitafuta. Lakini hao watu wachafu wachafu kwa social media, hata kushuka nywele is a problem. I don't care about them. Okay? Natafutwa na mademu wenye wanajielewa na drive magari baridi baridi, ma business owners. Mnaniambia mtu anaongea Kijaka. You are addressing people with Luo language. Mtu mwenyewe hata amechangamikiwa na life. Mnataka mimi ni muaddress aje? Na anachukua nini yangu ananiaddress nayo. Anachukua inaitwaje maandishi yangu, yani nampatia fame ingine arudi tena back. Nataka huo dem arudi back. Lakini this time akirudi back, asirudi na hiyo matusi. In fact unatusi watu unalala njaa. I make sense. Tusi watu ukiwa passionate. Eh? Tolea mtu video ukiwa uko better than the person you insult. And if the person is over you, hata ukitusi watu tunakuona kama mbuzi, paka, ng'ombe, umbwa, takataka ya municipal. That's why matajiri don't respond. People who have money don't respond. Mwenye ako na kazi anisaidie tafadhali. Siende nyumbani, nimeona wanatafuta. Enda nyumbani, nimeona wanatafuta mtu wa kuchunga mbuzi huko Masai Mara. Unaweza? Unaweza enda kuchunga mbuzi. Kuna kuchunga mbuzi huko mali nimetoka. So kama unataka kazi ya kuchunga mbuzi huko Uchago, na usipige mbuzi ya Masai, nitakuconnect. Good morning my girl. Aponi. Good morning. Umenifuria? Hata ningejua ningekuacha nyumbani. Usianze kunifuria hapa. Yes, na mnisaidieni maji yangu ya kukunywa na nimekaa bila kusalimia Nina wangu. Hello Nina.
I am here.
How are you? Hello Nina.
Is it swollen?
Hello Nina.
What can I do for you?
When I'm away. What happened to this house? Hello Nina. Nina, nimepata tena wameniibia vitu, wamevunja gate tena. Ulikuwa wapi? Mabesheni za kufua zote zimeibiwa kwa balcony. Nina, where are you? Hello Nina.
What's the matter?
Nimeenda ushago, kila kitu beseni imeibiwa, gate tena wamevunja tena. Hello Nina.
Come on.
When I'm away. Hello Nina.
Hello, master.
Hello Nina.
I am here.
Hello Nina.
Is it swollen?
Hello Nina.
What can I do for you?
I'm sorry. Haya. Hello sister. Love you. Love you too. How are you doing? Yes, wamenibomolea gate tena. Ile gate nilichoma wamebomoa tena wakaiba besheni. Hapo hapo ndio anti wameacha besheni ngapi? Mbili. Aki Kayole wananifanya maneno. Kayole si mnanifanya maneno haki.
I'm taking a rest.
Take! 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 Hi toto wetu. Enjoy you are talking to me. Stop Nina. I miss you by the way. I miss you so much. So let me clarify this once and for all. If you see most Luo ladies who insulting people with a Luo language, they were going through a lot in life. Mademu wajaka wenye wanarekod video na kijaka wanatusingi watu wenye wamewashinda na nguvu. Sisi tunawaita dogs, wanabweka, wanabweka, hao ni madogs, wanabweka kwa social media na matusi walipi, matusi walipi, imagine.
Mimi ni record tu video nikitukana mtu malaya, kuma imechomeka, matako, mguu kama ipo, na kutusi hapa tu kwa comment section. Na ninakutusi na sikutaji jina na sikublock, ndio next turudi uniwatch ukicheka tena. But mimi siwezi kutoa video insulting somebody aje. Aje, na wako na manjaa. Mostly angalia hao madem background. Background yenye yako ndio mimi ni maskini, mimi ni maskini jeuri. Lakini siwezi kutusi tu mtu hivyo na record video a lot. No, madam, you are going to end up. Umaskini itakuandama ile design hujaiona. Madam, focus. Look for the brands. Look for the something to do in life. Insult cannot take you anywhere. Watu wanakudanganya. Ati hiyo ndio content yako. Which content? Which content? Content ya ku record video. Na we mwenyewe unakaa tu mchafu. Uko mchafu kweli kweli, hata sijui kama wewe uoganga. Mostly, I don't think kama wanaoganga, by the way. You always wanakanga tu wachafu. Una address Nyakwar, mtu mwenye anaweza drive gari baridi hapa nje peke yake. Na hata pikipiki hujaenda shule ujue inaendeshwa aje. Na umekaa hapo, una address mtu kama mimi, ati unanitolea video. Young nigga, bloody fokodhara. Do you know who are you addressing? Hey! My Atieno. You sit with your phone in your house, talking about Nyakwar Jadeko with a Luo language. Do you have brain? Can you go and fix your life first? Social media pays. Lakini we mbona fame yako ni mbaya hivyo? That is the fame. That is the fame you are looking for. Uko na fame ya ku record. Juu nimeenda kwa video za udem. Insulting people. Recording. Na udem ana suffer in life. I swear, ni mchafu, anakaa mchafu. Sienda hata surgery ang'oe hii miti imemea kwa mapua. Hii miti imemea kwa mapua, aende surgery akaitoe, because don't address Nyakwar Janeko. I'm in Kayole, the way you call it Kayole, and I'm very proud here in Kayole, doing well in Kayole, coming in a social media without recording people video, insulting them. And God changed my life a bit. God changed my life a bit because of why? I know how to entertain my people. I know how to talk to them. Unasikia? I know how to make them laugh. Siwezi tu kukuja tu kwa kamera. Nina mtu anaendesha Harrier. Na mimi saa hiyo niko kwa single room. With my single room, na nina address mtu anaendesha Harrier, ako na maploti, unaanza hivi. Malaya, takataka, ghasia, we umbwa, matako, black brain.